Ongeze makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Na kwa sababu katibu wetu mkuu amekuwa ndiye mnenaji wetu, naomba nitumie nafasi hii kwa heshima nimkaribishe askofu wetu mkuu kwa ajili ya kutuongoza katika utaratibu wa maombi. Anapofika mahali hapa, naomba tusimame tumpe Yesu makofi mazuri sana. Makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuketi, tuketi. Sijui kama wimbo wa wokovu uliimbwa. Nadhani FPCT mnajua tunataka tunamaanisha nini. Hiyo ni mboga. Mzee Absalom alisema mboga. Wimbo wa wokovu ni mboga, alafu kuna ugali. Ugali umepita, sasa ni mboga. Namba 229, nyimbo za wokovu, juu ya mlima, tuimbe, baadaye nitazungumza, tuendelee na maombi. Uliwekwa mti uliodharauliwa, msalaba huo na utenda sana, hapo Yesu katufilia. Na upenda msalaba huu, nitashinda kwa nguvu zake. Na upenda msalaba huu, taji nitapewa, na upenda sana, wengine waudharau, kwani mwana kondoo aliacha mbingu kutufilia msalabani. Haleluya, na upenda msalaba huu, nitashinda, nitashinda kwa nguvu zake. Haleluya, na upenda msalaba huu, taji nitapewa huko juu. Nitashinda, nitashinda kwa nguvu zake. Haleluya, na upenda msalaba huu, taji nitapewa huko juu. Nitanyenyekea kwenye msalaba kuyavumilia yote. Nitakaribishwa na Yesu mbinguni kwenye utukufu milele. Haleluya, na upenda msalaba huu. Haleluya, nitashinda kwa nguvu zake. Haleluya, na upenda msalaba huu, taji nitapewa huko juu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, niwasalimie tena katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Karibuni kwa kongamano la maombi la ushirikiano wetu wa makanisa yetu ya Ukiamka. Wengine wanauliza Ukiamka ndio nani? Ukiamka ni ushirikiano wa makanisa ya Kipentekoste katika Afrika Mashariki na Kati.
Makanisa ya Kipentekoste yaliyozaliwa na misheni za kutoka kaskazini ya dunia, yani kutoka Sweden, Finland, Norway na Denmark. Hawa ambao walizaa makanisa hayo ndio ushirikiano wa makanisa hayo. Sisi tuliozaliwa na makanisa hayo kama familia hiyo tulikubaliana kwa miaka mingi, wazee walianza hiyo ushirika wetu na tumeendelea kushirikiana. Tunajua tuna Wapentekoste wengine pia, tusifikiri ni sisi peke yetu. Kuna Wapentekoste kutoka Kanada na Amerika na wengine, lakini sisi ambao tumezaliwa na hawa kutoka kaskazini ya ulimwengu wametuzaa katika manchi haya yote, ulianzishwa ushirikiano wa namna hiyo. Na kwa hii miaka michache Mungu ametujalia, tumeshirikiana mara nyingi kwa viongozi, kwa kukutana kwa vikao, kubadilishana uzoefu yale yanayofanyika katika nchi zetu, kupeana taarifa ya maendeleo ya kazi ya Bwana, tunafanya mara kwa mara. Lakini baadaye Mungu ameumba kitu kingine, ndio tumekuwa tunashirikiana pia katika mambo ya elimu ya Biblia, katika vyuo vya Biblia. Wataalamu wetu wa theolojia wanakutanika kubadilishana kitu gani kinafundishwa Kongo, Rwanda, Tanzania, Kenya, tutafaidikaje na ujuzi wanao ndugu zetu kule. Lakini sivyo tu, tumeshirikiana katika maeneo ya kazi ya media, kazi ya kutengeneza injili kwa njia ya habari au kusema radio na TV. Lakini tumeshirikiana pia katika eneo la kazi ya umisheni, hizo tuna idara za namna hiyo. Lakini mwisho kuna jambo limezaliwa la maombi. Sasa tunashirikiana hata katika maeneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekutana katika hizi nchi zetu. Mwaka wa jana tulikuwa Kongo kule Goma mwezi wa 4, ilikuwa conference kubwa sana. Tulikuwa na waombaji na watu waliofika kwa conference takriban 4800. Na baadaye tulikutanika Mwanza mwezi wa 7, tulikuwa watu 1000. Na tukarudi Rwanda mwezi wa 12 kule Gisenyi tulikuwa na watu kama 3500. Na leo tuko Kahama. Watu wa Kahama na jimbo la Shinyanga Magharibi tunawashukuru kwa sababu mlikubali kupokea ugeni huu na tunawapongeza sana. Lakini pia kwa kweli niwapongeze, mmefanya vizuri. Mmejipanga vizuri sana na mnaweza ati. Nilikuwa mna wasiwasi, mioyo inaenda mbio, lakini tunawaamini kwamba mnaweza na mmeweza. Mambo yamekaa vizuri. Nilipofika tu nimeridhika kwamba kweli hapa kuna wanaume na wanawake wapo, sio wanaume peke yao, maana hata wanaume wakifanikisha mambo kuna wanawake nyuma wamesababisha mafanikio. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ninawapongeza sana kwa kazi nzuri mmefanya, ingawa ni mwanzo mwanzo wa kazi, lakini dalili zina watu wanasema siku njema huanza asubuhi. Mzee Mwinyi alikuwa anasema hayo maneno, rais wetu wa awamu ya ngapi, ya pili, alisema siku njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo nataka kuwapongeza sana kwa sababu ya maandalizi mengi mmekuwa nayo, mmejipanga kweli kweli, pamoja na msaada kutoka majimbo yetu mbalimbali. Maana hii ni jambo sio tu tunachukua sisi kama jambo dogo, jambo dogo dogo, ni jambo la FPCT kabisa, tumebeba kabisa. Kila jimbo wameleta shilingi 500,000 hapa kwa ajili ya kusaidia maandalizi. Lakini pamoja na haya ninyi wenyewe mmefanya kazi kubwa, maana mmekusanya pesa za kutosha ili kufanikisha kongamano hili. Niwapongeze na kuwashukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki kwa ajili ya kazi nzuri. Lakini pia niwapongeze wageni mbalimbali kutoka nchi zingine. Kesho tutasema zaidi, maana ni mwanzo mwanzo tu. Kesho tutakuwa na utambulisho kwa sababu wengine ndio wanaendelea kufika, tuliona tusifanye mara mbili mbili. Lakini niwapongeze ndugu zetu kutoka Kongo mliokwisha kufika. Asanteni sana kwa kufika, karibuni hapa Tanzania. Tunawapenda, mnatoka mbali, mnavuka mipaka, mnalipa visa pia, lakini bado mnataka kufika kwa ndugu zenu. Mmefanya vizuri sana, karibuni sana hapa Tanzania. Kesho tutatambulisha zaidi hata wengine watakaokuwa wamefika, maana bado wengine wako njiani. Kutoka Rwanda pia tunawapongeza sana mliokwisha kufika. Tunajua delegation kubwa bado iko njiani.
Na kesho tutakaribishana na kutambulishana pia. Tunasema karibuni sana, mjisikie, mjisikie. Tunafurahi kuona kwamba mmefika. Nilikuwa nawasiliana na ndugu kutoka Kenya. Hatutapata uwakilishi mkubwa sana, lakini nadhani wanafika. Wamama fulani ambao wamekuwa mahodari sana kutoka Nairobi, kanisa letu la Kawangware, kila mara walifika kwa conference yetu. Hata tumekuwa nao Kongo, tumekuwa nao Rwanda, tumekuwa nao Tanzania, na niliambia watafika, wako barabarani. Bila shaka watafika, tuwaombee ili Mungu awasaidie. Bado ninawasiliana na Waganda, hatuna hakika kama watafika, lakini tutawaombea. Ndugu wetu kutoka Sudani, najua Sudani imekuwa na shida nyingi huko ya kusini, lakini niliongea na Bishop Isaiah Dao juzi tu, aliniambia hataweza kufika, lakini ametuma salamu nyingi sana kwamba niwasalimie katika kongamano hili, na wako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwapongeze Watanzania kutoka majimbo yetu mbalimbali. Najua bado wanafika wengine. Yale mmekuja kufika kutoka majimbo yetu. Watu ambao wametoka mbali sana ni watu wa Mtwara na Lindi, Msumbiji kabisa. Mchungaji Kibona walipokuwa tambulisho walikuwa wakati wanakaribisha wengine mlikuwa mjafika, lakini tuna mchungaji Kibona pamoja na timu yake wamefika kutoka kusini kabisa huko mpakani na Msumbiji, makilomita mengi sana. Lazima uende mpaka Dar es Salaam na uende tena kilomita 500 kufika huko mbali, lakini wamejitahidi, wamefika kwenye kongamano hili. Nasema Mungu awabariki sana. Hili kongamano linahusu washirika wote, viongozi wote, kila mmoja anapenda maombi, na sio wana FPCT peke yake, hata wengine wakipenda kuja kuomba Mungu, maana hatujadiliani hapa sijui kitu gani, tunataka kuomba Mungu. Na kwa sababu Mungu wetu tunajua si wetu tu, na hata na wa wengine, na wa wengine wakitaka kuja kuomba wanakaribishwa, tuna maneno nao, kwa sababu maombi yanahusu watu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa pamoja niwashukuru na kuwapongeza, mmetenga muda wa kuja hapa katika maombi kwa siku hizi tutakuwa nazo hapa. Tunaanza leo na tutaomba mpaka Ijumaa. Mwambie jirani yako Ijumaa. Usikimbie. Mwambie usikimbie, tunamaliza Ijumaa. Usitoke kabla ya hapo. Amen. Na kwa sababu tumekula sana miaka yote, tutasamehe chakula kwa siku 5, ingawa hapo katikati ili wengine wasizimie, kutakuwa na chakula kadogo. Kadogo katapatikana Jumatano, lakini leo kuna kauji tu. Unaweza kunywa vikombe sijui vingapi, lakini jaribu kuambia tumbo lako kwa sababu ya Bwana ukae bila kula, usote kidogo kwa siku hizi. Amina. Ni kwa ajili ya Bwana utakuwa umefanya vizuri. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tuna siku 5 za kuomba na kongamano hili ni la maombi. Ndio neno la Mungu litakuwepo, tunashukuru kwa kwaya zitakuwepo, tumeziandaa, lakini masaa mengi ni ya kuomba. Hili ni kongamano la kuomba, sio la kwaya, sio kongamano la mafundisho sana. Mafundisho yatakuwepo kama msingi. Nimshukuru katibu mkuu ametupa msingi mzuri sana wa maombi kwa leo. Neno tamu la Mungu ametuletea. Asante sana katibu mkuu, umetuwekea msingi. Ni kweli kabisa, maombi hufungua mambo yasiyowezekana. Magereza, minyororo, milango ya chuma, makomeo. Nimeita maombi ni master key ambayo hakuna kufuri litashindikana mbele ya maombi. Hakuna kitasa kitasimama mbele ya maombi. Hiyo ni ufunguo wa ajabu. Kwa sababu hiyo tunataka kutumia ufunguo ule kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Baada ya maneno haya, ndugu zangu, tunataka kuanza kuomba. Na sasa ni saa 6 na kidogo. Na unajua tutaomba mpaka saa 11:30. Hakuna kusimama. Ukichoka wewe lala. Lakini kwa kweli hukuja kulala. Umekuja kufanya nini? Jitahidi kusilale. Omba. Omba. Na baadaye tutakuwa tunajaribu kutengeneza njia hapa ili watu wanaotaka kulala wanasimama, wanaanza kutembea. Huku naomba, unaomba, unaomba na utaomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Hapa ni kuomba. Hiyo ndio ajenda kuu. Kwa hiyo baadaye hiki kitu labda mnaweza baadaye itatokea mstari wa kitu kimoja, baadaye tukianza kuomba mnaondoa hivi vitu mnavivika pamoja Ili tuwe na njia kubwa, na upande huu kuwe na njia kubwa, watu wanaweza kunatembea, na upande huu pia. Ukichoka kukaa, ukipiga magoti, ukisimama, unaweza kunatembea huku naomba, huku naomba. Tumekuja kuomba na tafadhali uombe. Tafadhali uombe. Katika makongamano haya kuna shuhuda nyingi sana zimetokea watu walipoomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja sitaki kumsema, aliniambia alipokuja Mwanza kwa mara ya kwanza, alisema alikutana na Mungu kwa njia ya ajabu. Kwa sababu ya maombi, nimesema kila wakati, si tu kuomba mahitaji yetu, lakini maombi pia yanatubadilisha sisi wenyewe tunapoomba. Hatuwezi kubaki tulivyo tunapoanza kumwomba Mungu. Kwa sababu hiyo unahitaji wewe mwenyewe uombe, ujiombee, maana katika kuomba huko hakika hautabaki ulivyo. Hautabaki ulivyo. Sasa hitaji letu la masaa haya ni mahitaji mawili tu. Kwanza tutaanza na utakaso. Kama ambavyo mmesikia Mchungaji Shija ametuhubiria, utakatifu ni kitu namba moja. Na ingawa ameweka namba ya 7, lakini hiyo ndio kitu pia ambacho kinatufanya tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Biblia inasema katika Zaburi, kama ningeliwaza vibaya Mungu usingesikia. Mawazo machafu na dhambi na mambo yasiyopendeza ni kizuizi cha Mungu kusikia maombi yetu. Kwa hiyo tukienda mbele ya Mungu, jambo la kwanza lazima tuombe kujitakasa. Tuombe Mungu nisafishe na yale yote yasiyofaa. Tumruhusu Mungu aingie ndani ya mioyo yetu, atengeneze, atusafishe, atutengeneze kabla hatujaanza kuombea mahitaji mengine mbalimbali. Maana hatuwezi, maana tunamwomba Mungu mtakatifu ati. Na Mungu mtakatifu lazima sisi pia tuwe watakatifu, kama tumeambiwa kwa neno la Mungu asubuhi hii, iweni watakatifu kwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Tukienda mbele yake lazima tuwe tumejitengeneza mbele yake. Na mwandikaji wa Zaburi anasema hata mawazo tu yasiyofaa ni kizuizi cha maombi yetu kujibiwa. Kwa sababu hiyo tutatumia mchana huu kujitakasa mbele ya Bwana ya kutosha, ya kutosha, si kidogo. Masaa haya mengi tutatumia kwa kujitakasa, isipokuwa usiku tutaanza kuombea mahitaji mengine, lakini mchana huu masaa haya matano tutatumia kwa kujitakasa mbele ya Bwana. Omba, omba, jitakase, jisafishe, ungama kila aina ya jambo lisilofaa mbele ya Bwana. Mawazo yasiyompendeza Mungu, nia zisizopendeza Bwana, hizo ndio jambo la kwanza tutaanza nalo kuliombea. Ukiendelea hapo, tutakuwa na jambo la pili la kuomba, ni kuombea conference yenyewe. Tutaombea conference yenyewe ya kwamba kuwepo kwetu hapa tukutane na Mungu. Amen. Kwambia Mungu atujilie. Tumemwona katika conference nyingi akija kwa nguvu nyingi. Tunataka tu, sio kwamba tumekuja kwa kupeleka mahitaji yetu, lakini hata sisi wenyewe maisha yetu yasibaki yalivyo. Kwa hiyo tutamwambia Mungu apate kuwepo. Tunaombea conference kwamba Mungu mwenyewe aje akutane na maisha yetu. Tutoke katika mlima huu wa Nyihogo, nyuso zetu za kiroho zimebadilika. Maana Biblia inatuonyesha kila mtu aliyepanda katika mlima wa Bwana hakurudi alivyokuwa. Kwa hiyo tunapoteremka kwenye mlima huu siku ya Ijumaa jioni, tutamaliza Jumamosi, kila mtu atakapokwenda mahali pao, hakika kuwe aina ya utaji umekaa katika nyuso zetu. Amen. Utaji wa Mungu tujilie, lakini unatokana kwa sababu ya Mungu akitukutana. Tutoke katika mlima huu tumeuona utukufu wa Mungu kwa maisha yetu. Kwa hiyo tutamwambia Mungu tukiombea conference yetu kwamba Mungu pate kuwepo katikati yetu. Uje Bwana tuone utukufu wako. Na unapoombea hayo, lakini pia wewe mwenyewe unajiombea ya kwamba Mungu, siku zote za kukaa hapa zisiwe bure. Hakika maisha yangu yatengenezwe Bwana, yabadilike Bwana. Maana hatupo hapa tu kwa sababu ya kuombea mahitaji. Tutaombea mahitaji mengi sana, lakini pamoja na mahitaji bado hata sisi maisha yetu wenyewe yasibaki yalivyo. Tunapoondoka hapa Sikia kabisa maisha yetu yamebadilika. Amina. Amina. Kwa hiyo utajiombea wewe mwenyewe, unaweza kumwombea mwingine, lakini pia na wewe mwenyewe unajiombea ya kwamba Mungu katika siku zote zinazokuwa hapa ziwe siku ambazo hakika Mungu unisaidie nikuone wewe. Na anajua tukiwa na kiu na Mungu, na yeye Mungu ana kiu na sisi. Na sisi, na yeye ana kiu na sisi, anatutamani. Biblia inasema katika Warumi, Roho Mtakatifu anatutamani hata sisi. Anatutamani kuona, anataka kutubadilisha maisha yetu. Sio tu sisi tuna kiu naye, lakini pia na tuwe na kiu naye, lakini na yeye mwenyewe ndio anatamani pia kushughulikia maisha yetu. Kwa sababu hiyo nataka kusema ziwe siku za kuwepo kwetu hapa zisiwe za bure, ya kwamba kwa siku tunazokuwa hapa tano tukutane na Mungu, tuone utukufu wa Bwana, maisha yetu yabadilishwe, hali zetu zibadilishwe. Ulikuja umechoka choka, urudi una nguvu mpya, tayari kwa ajili ya mapambano ya kiroho. Amina. Ulikuja ambapo umeinama, urudi umeinuka, unatembea kifua mbele kama askari wa Bwana. Kwa hiyo siku ziwe siku za kubadilishwa sisi wenyewe, licha ya kuombea mahitaji mbalimbali tulionayo. Nimesema kwamba katika makonferensi haya tumeona watu wameponywa, wengine hata wameponywa bila kuwaombea, wewe mwenyewe tukiomba. Nilipata ushuhuda mmoja, mama mmoja kutoka Rwanda alikuja kule Mwanza kwenye maombi conference nyingine, na alikuwa na shida ya kupata mtoto, na yeye anaomba wakati wanazunguka, anaomba, anazunguka, Mungu alimgusa, kurudi nyumbani amepata mtoto. Amina. Katika maombi mimi kila nasema katika maombi haya hatuweki mkazo sana wa kuombea watu, ingawa kuombea ni neno la Mungu, hiyo ni kweli, lakini tunataka kuweka mkazo, wewe mwenyewe unahitaji kuwa mshujaa wa maombi, kujiombea mwenyewe, kujiombea mwenyewe, na wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu atakusikia, na baba yako anataka kusikia wewe unaombaje, na ukiwa unaomba kwa imani Mungu atakuja na mahitaji yako pia. Najua pia kuna mahitaji mbalimbali, ninaomba uongozi utatayarisha maboksi mawili makubwa ya kuweka makaratasi ya mahitaji, na yanaweza kutengenezwa na kila mara tunayaweka yale maboksi yanakuwa yamefungiwa kabisa, yamekuwa sealed, na kuna katundu tu peke yake ka kuingiza kama unavyoingiza kwenye pesa. Na wale wenye mahitaji pia utaandika karatasi ya baadaye, sio sasa hivi, tutakapokuwa ile box itakuwepo, unaweka hapo. Najua tuna mahitaji mengi, utaweka humo na unamwandikia barua hiyo Yesu. Uandikia Askofu Batenzi, uandikie wachungaji walioko hapa, unamwandikia nani? Yesu. Yesu muweza yote, Yesu anayesikia majibu ya kila mmoja, huyo ndio nimwandikie. Na ukimwandikia hakika atakupa mahitaji yako, atakujibu pia mahitaji yako. Haya tutakwenda kuyaombea baadaye, lakini siku hizi za kuombea mahitaji mbalimbali, lakini pamoja na maisha yetu wenyewe yasiwe turudi kwamba yamebadilishwa. Na baada ya maneno haya tuingie katika kuomba sasa, moja kwa moja tuingie kuomba.